Nachukua nafasi hii kuwasalimu. Hamjambo. Basi kuna wale mnatumia na nadhani hii sabuni sijawahi peana. Kuna wengi wameitisha sabuni, wameitisha hapa sabuni za kiroho na vitu vingine, lakini aina hii najua hamjawahi kuipata kwa sababu nimetengeneza ni ya mwaka huu na mwaka huu, na hii ndio mara ya kwanza naitangaza hapa. Lakini sitaki kusisitiza uzuri wa hii sabuni, nataka kusisitiza kuhusu masharti ambayo ukifuatilia itakupatia msaada na matokeo makubwa sana kuhusiana na vyombo hivi ambavyo tunavitangaza katika mitandao na katika sehemu nyingi watu wanavitumia. Kitu ya kwanza nataka ujue, kuna masharti ambayo wengi hamuyajui. Nataka muelewe kwamba maandiko inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Hiyo ni katika kitabu cha Isaya 5 mstari wa 13. Watu wangu wameshikwa mateka kwa kukosa maarifa. 5:13. Hosea 4:6, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Na inaendelea kusema kwa kuwa mmeyakataa maarifa, mimi pia nimewakataa. Hilo sasa ni neno la Mungu. Sasa maarifa yako mbalimbali, lakini mwanangu, maarifa huwezi kuyapata kwa kuomba na kufunga. Maarifa huwezi kuyapata kwa kutoa sacrifice. Maarifa unayapata kwa kusoma vitabu. Maarifa kwa lugha nyingine ndio kwa kizungu inaitwa knowledge. Knowledge is not a gift. Knowledge is acquired. Ni kitu ambao unalipia gharama alafu unaipata. Na Biblia inasema katika kitabu cha Methali, chuma hunoa chuma, kama vile mtu hujifundisha kwa mtu mwingine, au kama vile mtu aunoavyo uso wa rafiki yake. Ni vizuri ujifundishe kuwa na nidhamu, uketi ufungue vyombo hivi vya habari, usikilize mafundisho zile ambazo ninafundisha katika semina. Wengi hamkuji katika semina, na zile ambazo ninafundisha katika mitandao wengi hamtaki kutumia na kusikiliza kwa muda mrefu mafundisho ya mitandao. Mnataka fanya hii itakuwa hivi, fanya hii itakuwa hivi, fanya hivi, lakini mnachukua hizi vidamu mnakimbia nazo, mnaenda mnafanya, haifaulu. Ni kwa sababu hamuelewi kwamba vina masharti na mwelekeo wake. Sasa kwa hii video naweka masharti ambao ukiyafuata utaona mabadiliko makubwa katika kutumia sabuni za kiroho. Wacha zile za wachawi, wacha ile mambo ambayo ni ya ushirikina. Naongea habari za normal soap ya kiroho ambayo inaleta majibu tu mazuri ambayo hayana mambo yoyote mabaya ambayo yanatokea. Wacha nikupatie mwelekeo huo, itakusaidia pakubwa. Sabuni hizi zinatengenezwa na watu wa kiroho, wale ambao Mungu ameandaa na kupatia maarifa kujua kifaa hiki ukichanganya na hiki, ukichanganya na hiki na hiki, ukichanganya alafu weke pamoja na uombee, utaweza kutoa sabuni, na hii sabuni itafanya 1, 2, 3, 4. Kama hii multiple inafanya mambo mengi hii. Sasa kitu ya kwanza, kama sabuni ni ya curse breaker, kama ni ya curse breaker, ulikuwa unatumia hiyo sabuni kwa kurudisha mishale, kurudisha mishale mali imetoka, back to sender, curse breaker, back to sender, ndio curse breaker soap. Hiyo hiyo sabuni ukiwa ulikuwa unatumia kufanya hiyo mishale, ukioga nayo na kurudisha, utumie towel, utumie towel kupanguza mwili. Unaweza kausha mwili na taweli yako, unaruhusiwa. Lakini iwapo ulikuwa unatumia sabuni yoyote ya kiroho ya kuleta kibali, mambo mazuri, baraka, milango ifunguliwe, mambo mema yafanyike kwako, usikaushe mwili na towel.
Acha maji ikaukie kwa mwili hivyo hivyo. Unaelewa? Sasa ndio nimeanza kukuambia masharti. Wengi mnaoga na hisi, mkimaliza tena mnaenda mnapanguza. Umeua effectiveness. Majibu yake hayatakuwa mazuri. Sasa hiyo ni mojawapo ya kitu unafanya hivyo. Kitu ya pili, wakati unaoga na sabuni yoyote ya kiroho, usiteme mate. Ukioga na sabuni yoyote ya kiroho, iwe ni ya kurudisha mabaya, iwe ni ya kuleta uponyaji ama kulete mambo mema kwako, milango yako kufunguka, kibali kwe, usiteme mate chini, usiteme mate popote wakati unaanza kuitumia. Unanielewa? Jambo lingine ambalo nataka nikupatie, Wakati unaoga na sabuni hii ya kiroho, unaoga nayo kwa kujibu mambo fulani mazuri ya kibali, mambo ya kibali, milango kufunguka, usijaribu kuitupa hiyo kiponji yenye umejichukulia popote. Hiyo usiitupe popote, afadhali uizike. Chimba mahali uizike. Na kumbuka, hiyo kiponzi huwa inaogewa mara moja. Kama ni sabuni hii umefungua alafu ukaanza kuoga nayo kwa hiyo kiponzi, hiyo kiponzi ni kipya, una introduce kwa hiyo sabuni ndio unaanza nayo. Utatumia hiyo kiponzi peke yake mpaka iishe. Utatumia hiyo kiponzi peke yake, na ikiisha, kama ni mambo mazuri ulikuwa unafanya, uizike, usiitupe wala usiichome. Izike tu chini ya ardhi ikamatane na nchi. Lakini iwapo ulikuwa unaoga na kiponzi yoyote, sabuni ya kiroho, alafu hiyo kiponzi kianguke chini, usiokote na kuendelea kujisugulia. Iache hivyo hivyo, utaitupa. Ni vizuri uchukue kingine kipya uanze kutumia. Vitu hivi ni vidogo vidogo, lakini vitawasaidia kufanya majibu yenu ya kutumia hii sabuni iweze kuwa sawa. Jambo lingine, wakati ambapo unajisugua na hii sabuni ya kiroho, unatumia kujisugua kwa kitu kama hii na sabuni ya kiroho, ni vizuri uanze na kichwa. Utaanza na kichwa na utaendelea ukienda mpaka chini, ukifika kwa vidole vya miguu. Ukishafika kwa vidole vya miguu, usiruhusu tena uanze tena kurudi huku juu, utakuwa unaharibu yale mambo ambayo uliyagana. Sa hizi ni ritual directions. Unaoga nayo taratibu. Hii ni taratibu mzuri sana itakao kusaidia. Ukianza kichwa unaenda hivyo mpaka chini, usirudi tena kuanza juu, hiyo itaharibu hiyo mpangilio. Unaelewa? Jambo lingine ambalo nataka ujue ni kwamba wakati unaoga na sabuni ya kiroho ni vizuri uwe miguu chuma, usikae kwa sandals, zile jambali sandals za kuogea, wengine wanasema za kuogea. Nenda miguu yako kanyaga kwa ardhi, kanyaga kwa ardhi. Iwe nyumba imewekwa tiles, ijawekwa tiles, haina shida, bora ni ardhi, isiwe imekanyaga kwa kitu. Hata wale ile mabafu ambayo imewekwa vitu vile vya kukanyaga kuogea kwa ajili ya utelezi, ondoa siku hiyo, kanyaga chini ili uoge miguu ikiwa imekanyaga kwa ardhi. Hiyo itakusaidia pakubwa kwa ajili ya hiyo jambo. Na jambo lingine ni usikojoe wakati unaoga, usikojolee wala usikojoe, usikubali mkojo kutoka wakati unaoga na sabuni ya kiroho. Ni vizuri kuelewa mambo haya, yatakusaidia pakubwa. Pia wakati ambapo unaoga, unaoga na hii sabuni ya kiroho, hakikisha maombi ya moyo wako yenye vitu ambavyo unataka vitendeke, kama ni vitu vyema, milango, kibali, nini nini, baraka, uponyaji, vielekeze kwa Mungu kwa sala. Lazima ufungue kinywa chako uombe maneno, usioge kimya kimya. Sema kitu uombe, useme mbele ya Mungu kitu fulani ambacho unataka. Alafu ukimaliza hiyo product ndio utaamurisha. Maneno ya kuamrisha unaielekeza kwa product. Napooga na hii sabuni kutakuwa hivi, kutakuwa hivi, kutakuwa hivi, kutakuwa hivi kwa jina la Yesu. Wale ambao mnaomba na jina la Yesu kama sisi, Ni jina la Yesu. Wale ambao mna jina la Muhammad ama jina lingine, kulingana na imani yako, omba sawasawa na imani uliyo nayo. Jambo lingine ambalo nataka ujue, ni vizuri wakati ambapo umemaliza kuoga na hii sabuni, umemaliza huduma yake, utafute kasadaka, utumie yule mtu ambaye amekutengenezea sabuni. Sabuni hizi zinatengenezwa na watu wanaitwa spiritual people, watu ambao wanaelewa vitu, wanaelewa maua, wanaelewa miti, wanaelewa herbs, wanaelewa hizo vitu na wanaelewa vina kazi gani, na ukiunganisha na gana gani inaweza kuwa sabuni na ikasaidia mtu kwa milango gani na gani. Sasa ndiyo sisi unatuana sacrifice yako, yani ile ka worship kale ka sadaka unatumana kabla hata kadogo, unatumana tu kwake, itasaidia sana kwa ajili ya ku keep your breakthrough iweze kufanya kazi na maisha yako, kwa sababu kumbuka, ndiyo iwe sabuni ya kiroho ilitengenezwa kwa vitu ambavyo vinaweza kuwajibu na kufunua ile uwezo wa kiroho. Kuna mtu aliomba nayo, kuna mtu alidedicate, kuna mtu alicommission mbele zake Mungu, na ndiyo ikafanya kazi hiyo. Kwa hivyo kama pengine umechukua tuseme umechukua hii kwa duka mahali ambapo ni kununua tu na kwenda, sadaka yako iweke kwa madhabahu yenu. Chukua sadaka tu weka kwa madhabahu yenu. Pastor wako au anajua asijue, Mungu anajua kile umefanya. Weka tu kwa madhabahu yenu. Lakini kama inawezekana, mtumie yule mtu ambaye umenunua kwake hiyo sabuni. Kando na kununua, mpatie sadaka, itakusaidia. Alafu jambo ambalo ni lingine ambalo ni vizuri uelewe ni kwamba wakati unatumia sabuni hii kuna vitu usiepuke kuwa navyo. Imani kwamba itafanya kazi na umaintain matumaini kwamba utaona matokeo. Alafu uwe na imani kwa Mungu kwamba mambo haya yote yanawezekana na itakuwa sawa. Yani you have to have positive mind. Uwe na mtazamo ulio mzuri kwamba mambo haya ninafanya kwa uwezo wa Mungu itatokea na itakuwa vile ninavyotaka. Basi ukifuata masharti haya vizuri, utaona kwamba ile sabuni yoyote ya kiroho ambayo unaoga nayo kwa lengo lolote la kiroho, utaona kwamba kuna majibu yanakuja mazuri, yanafaulu katika maisha yako. Si Mungu wa uzima awabariki na awawezeshe. Kuna tangazo ambalo nimesema nitawatangazia ikianza kuwa sawa. Kuna mkutano mkubwa wa uongozi unaokuja na utakuwa ni semina ambayo imebeba watu ambao ni maakta wale wa Nigeria. Wale maakta wa Nigeria watakuwepo, na kuna watumishi wa Mungu ambao pia walimu wenye wameandika hata vitabu wanafundisha social na mambo ya training ya kifedha, mambo ya kufaulu katika maisha ya upande wa fedha na nini, watakuwepo. So kuna famous ambao wanajulikana sana, watu wa zamani ambao watakuwa katika conference hiyo, watu kama Kanayo wa Kanayo, so na wengine watakuja. So wakati ukifika nitawatangazia ni akina nani wanakuja na nitawatangazia ni lini wanakuja. Lakini ni mwaka huu tunakusudia kuwa na semina kubwa, na ikiwezekana aidha tutaweka katika mji wa Mombasa au labda katika mji wa Nairobi. Kwa hivyo nimewaandaa tu ili mwanze kujiandaa mapema, sababu itakuwa ni semina yenye nguvu sana ya uongozi katika nyanja mbalimbali. Vijana ambao mnataka kujifunza mambo ya movie industry na actors ambao mnakwengo mko mnaweza kusikia ujumbe huu kupitia kwa channel yangu hii, basi muendelee kutegea kwa sababu nitatangaza hapa na pale, hapa na pale kuwawezesha kujua kile kitaendelea, na mwisho hata kama tutakuwa na uwezo huenda tukatangaza katika vyombo vya habari kama Citizen TV na mitandao mingine, sehemu nyingine tuweze kufikia watu wajue kile kitakuwa kinaendelea. Kwa hivyo muwe makini, watu wa Nairobi nao muwe makini, kwa sababu huenda semina ya Global ikawafikia mwaka huu tena hapo Nairobi. Jifundisheni kuja katika semina na kuinua mikono na kuuliza maswali yenu vile mnavyotaka. Mungu awabariki, Bwana awape neema, awape kibali. Tukutane tena kwa video itakayokuja. Asante.